Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mzuri unatazama kupitia chaneli yetu pendwa kabisa.
Ya EFATHA TV, na hiki ni kipindi chako pendwa kabisa cha Kids Smile. Mimi dada yako Jocelyn Godfrey, na leo nitakuwa na wewe mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kwa tutaanza kwenye segment yetu ya kwanza ya Smile with Bible, tutaenda segment yetu ya pili ya Our Hero na segment yetu ya tatu ya Talk with Jesus. Lakini kabla hatujaenda kwenye haya yote, ningependa tuende kwenye mapumziko mafupi kidogo, afu tutarejea, alafu niwaambie leo nimewaandalia nini kuanzia segment 1 mpaka segment number 3. Smile with Bible ni segment ambayo inakuwa ina hadithi na mafundisho mbalimbali kutoka kwenye jamii zinazokujenga wewe. Hadithi zetu zinatoka kwenye Biblia au hata katika jamii yetu ya Kitanzania. Zipo pale kwa ajili ya kukujenga wewe mtoto, namna ya kuenda maisha yako yawe vizuri kabisa katika hii dunia hii. Na pia ziko pale kukusaidia wewe kuweza kutenda mapenzi ya Mungu. Karibu, tuanze na kaka hapa.
Asante sana dada Jocelyn. Mimi kwa jina naitwa Joshua Lisante. Asante sana.
Asante sana, naitwa Epifania Godfrey, nitakuwa naye kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Asante sana. Kwa hiyo hapa nimetembea na dada Hapifania na kaka Joshua.
Joshua.
Haya, kwa mtoto natumaini umeshaandaa daftari lako, kalamu yako, umeandaa maji, sijui juisi, sijui ni keki, uko tayari kwa ajili ya kusikiza hadithi kutoka kwenye Biblia. Lakini kumbuka usikize kwa umakini kabisa ili uweze kuelewa na uweze kupata kitu kutoka kwenye hadithi. Lakini hawa ndugu zenu hapa, baada ya mimi kumaliza kuhadithia, wao wataniambia wameelewa nini kutoka kwenye hadithi yetu ya leo. Hadithi yetu ya leo, tunajua kwamba Yesu alikuwa anafundisha kwa mafumbo, seti?
Ndio.
Hata leo hadithi yetu itakuwa ni moja ya mafumbo ya Yesu ambayo ni linaitwa Msamaria Mwema. Msamaria?
Mwema.
Mwema.
Yes, leo tutahadithiana kuhusu Msamaria Mwema. Kwa hiyo kaa vizuri chini, kama watu wanapiga kelele ambie shh, tunasikiza hadithi. Yesu alikuwa anaambia watu, alikuwa anaambia watu kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda
Wewe mwenyewe.
wewe mwenyewe. Lakini wakati anawaambia watu hivyo, watu wakauliza, je, umesema nimpende jirani yangu? Jirani yangu ni nani? Jirani yangu ni nani? Ndipo Yesu akatoa fumbo hili. Tunasema alikuwa anapenda kufundisha kwa mafumbo. Fumbo lilikuwa hivi, alikuwa anaita Msamaria Mwema. Katika wakati wa kipindi cha Yesu na kabla hata kipindi cha Yesu, kulikuwa kuna Wayahudi na watu wa Samaria. Na Wayahudi walikuwa hawachanganyikani na Wasamaria. Kwenye lugha ya Kiingereza watu ambao sio Wayahudi walikuwa wanaitwa Gentiles, watu kutoka mataifa mengine, kwamba walikuwa ni hawachanganyikani nao na kama walikuwa wana uadui. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hamna undugu kati ya Msamaria na mtu kutoka Uyahudi, yani mtu kutoka nchi ya eneo la Yuda. Kwa hiyo watu wakawa wanasema nani ni jirani yangu? Yesu akatoa mfano akasema hivi, kulikuwa kuna mtu mmoja anatoka kutoka mji mmoja anaenda kwenye mji mwingine. Wakati anapita katikati hapo kwa kuna tuseme yani njia ni ndefu, afu tuseme yani unajua zile njia ambazo hazina yani unapita tu lakini huoni nyumba huoni nini. Kwa katikati ya barabara kulikuwa kuna wezi wamekaa wako pale wanavizia watu wanaotembea njia ile waweze kufanyaje?
Kwa kaba.
Kuwakaba waibe vitu vyao. Kwa hiyo huyo mtu alikuwa anasafiri, kasafiri akafika pale, wale wezi wakaja wakampiga, wakachukua vitu vyake vyote alivyokuwa navyo, kila kitu, wakachukua na nguo. Yaani wamechukua kila kitu, nguo wakambakisha, yani wamebakisha tena nguo ya ndani basi, wamechukua, yani waliiba mpaka nguo zake. Kwa hiyo amekaa amelala pale chini katikati ya barabara, unajua. Amepita katikati ya barabara. Alipopita katikati ya barabara, yani wameachwa katikati ya barabara, ana maumivu, ana makovu kila sehemu ya kupigwa pigwa huku. Unajua mtu anatoka damu, yani anahitaji msaada hasa.
Damu.
Yani ana vidonda hivyo, amekaa chini. Sasa unajua hata ile kuomba msaada huwezi, saidie hivyo.
Sauti imekauka.
Yani hawezi kufanya chochote, hata hizo nguvu hana. Kwa hiyo pale akapita mtu wa kwanza. Ni mtu, kwa sababu huyo mtu alikuwa anasafiri alikuwa ni mtu kutoka, alikuwa ni Myahudi.
Myahudi.
Alikuwa ni Myahudi. Sasa kuna yule Alikuwa ni Myahudi. Sasa kuna mtu wa kwanza akapita, alikuwa Myahudi. Alipopita tu akamwona, unajua ile ambapo ukiwa unaruka kitu, akampita hivi, akapitia mbali sana, akaondoka zake, hakumsaidia, akesa akamkwepa.
Kamkwepa.
Akapita mtu wa pili, mtu wa pili tunasema walikuwa tuseme, yani tunaweza tukafananisha na mchungaji sasa hivi hapa. Mchungaji wa Yerusalemu huyo. Akapita pale akamwona yule mtu ambaye huwa anahubiri kanisani kwamba saidianeni, pendaneni, lakini amempita, amemkuta mtu barabarani hata kumsaidia hajataka, na yeye akampita. Lakini akatoka mtu kutoka Samaria, Msamaria tu alikuwa anasafiri, anapeleka, anaenda sijui wapi. Akapita pale, alikuwa na punda wake. Alipopita akajisikia huruma, roho ya huruma, akachukua akamfutafuta vidonda vyake, akavipaka mafuta, sema alipaka mafuta, ni mvinyo au mafuta.
Mvinyo.
Alipaka vidonda vyake vizuri, akampandisha kwenye punda wake. Alipompandisha kwenye punda wake akampeleka mpaka kwenye, walikuwa wanaziita kwenye nyumba za wageni. Nyumba za wageni, afu akampa yule mtu ambaye anamlindia, akampa shilingi 5 za yani shilingi 5 za shaba, tunaita za silver.
Za
Akampa shilingi 5 za shaba kwa ajili ya yule mtu ambaye anailinda ile nyumba kwa ajili ya swala lote la huduma kuhusiana na yule mtu.
kwa ajili ya huduma.
Na kama akasema kama kutakuwa kuna hela yoyote ile ambayo itazidi kutokana na namna ambavyo atamtake care huyo mtu, basi akirudi atakuja amlipe huyo mtu.
Yote.
Alafu Yesu alipomaliza hilo fumbo akawauliza, mnadhani Msamaria mwema, mnadhani jirani mwema ni nani? Joshua hapa tunaanza kujibiana.
Jirani mwema kwa mimi ninavyoona atakuwa ni yule Msamaria wa pili.
Atakuwa ni yule, unajua Msamaria alipita Msamaria mmoja tu.
Tatu.
Kwa ni yule mtu wa tatu ambaye ni Msamaria.
Ila ni huyo Msamaria
Yes, Msamaria ndo jirani mwema.
mwema.
Kwa hiyo jirani yako sio lazima nyumba yenu hii hapa, jirani nyumba ya mtu mwingine huyu hapa kuja. Na kuna watu wanakaa pamoja lakini hawaongei. Jirani mwema ni mtu yoyote. Ili bado unaonyesha ule upendo wako ambao Mungu amekupenda. Sababu tunasema Mungu ametupenda kwanza. Kama Mungu ametupenda kwanza, inamaanisha na sisi hapa itabidi tumpende yeye na nini?
Tupendane.
Tupendane. Kwa sababu kilichopo ndani ya mtu ndicho kinachomtoka.
Tupendane sisi
Kama upendo wa Mungu uko ndani yetu, basi itabidi na sisi tupende majirani zetu.
wa zetu.
Na majirani zetu ni kila mtu, haijalishi ni mweupe,
Mtu mweusi,
Mweusi,
mweusi, wa njano, wa pinki, wa bluu, haijalishi ana nywele ndefu, ana nywele fupi, haijalishi mfupi, mrefu,
mfupi, mrefu,
maskini,
maskini, tajiri.
wote
Yaani itabidi tufanyaje?
tupendane.
Tupendane, ndio. Sasa Yesu alivyoambia watu kwamba nini? Msamaria mwema. Hapa tunakuja sasa tunaishi na jamii yetu. Watu saizi tukisema yani nikakutana na Msamaria mwema, Msamaria mwema sio mtu. Msamaria sio, yani sio mtu, yani sio tabia ya mtu. Msamaria mwema ndio yule Msamaria ambao tumemwona kwenye fumbo hili ambayo Yesu aliyemsaidia yule mtu alikuwa anafanyaje?
alimsaidia.
Anasafiri. Huo ndo Msamaria mwema. Yaani mtu kutoka mtu ambaye hakujui lakini anakusaidia.
Hamjuani, hamna undugu.
Na hamna undugu, na hata tuseme tunasema hata ni mila zenu haziruhusu nyie kukaa pamoja, ni watu ambao wana ugomvi tuseme.
Yaani familia mbili ambazo zina ugomvi. Wewe unaumia, mgomvi wako anakuja anakusaidia.
Afu anakusaidia. Ndo hivyo. Sasa ndo hapo ndo tunapata na somo nyingine kwamba tupaje, tupende nini? Maadui zetu.
Zetu.
Na kingine ambacho mmekia mkichana na hivyo kuwa watu wema, kuonyesha upendo.
Tuwe.
Dada Epifania.
Mimi kile kile, tusaidiane, tupendane, hata kama umjui mtu, hata kama ni mtu ambaye sio wa aina yako, inabidi tu tupendane, tusaidiane.
Asanteni sana. Mtoto mzuri, natumaini kwamba umepata kuelewa kipindi chetu, segment yetu ya kwanza ya Smile with Bible. Leo tulikuwa tuna hadithi ya Msamaria mwema. Alikuwa ni mtu kutoka taifa jingine, lakini alimsaidia mtu wa Yuda, ambao watu wawili Kutoka nchi ya Yuda ambao ni Wayahudi kama waligoma kumsaidia, walimwacha tu pale njiani. Natumaini na wewe umejifunza kitu. Kwa ukiwa shuleni, haijalishi ni huyo mtu ni Mkristo, ni Muislamu, ni nani? Ni
Wakatoliki
Katoliki, wapagani.
yani mpagani hivyo, wewe msaidie. Kama ana uhitaji unamsaidia, unaonesha upendo wa kiungu, ule upendo ambao Mungu alikuwa, tunasema Mungu ni pendo na Mungu anaishi ndani yetu. Kwa maisha pendo inaishi ndani yetu.
Yetu. Yetu.
Na huo unapenda kusaidia wenzako, uwapende. Pia umpende jirani yako, usiwe mbaguzi.
Usiwabague.
Kuna watoto hata unamkuta kanisani mtoto mzuri alafu anaenda shuleni anabagua, huyu sio rafiki yangu, huyu sio rafiki yangu. Ongea na kila mtu, cheka na kila mtu, kwa sababu Yesu anapenda kila mtu awe rafiki yetu, ili tuweze kuwavuta zaidi kwenye ulimwengu wa Yesu, kwa sababu sisi hapa tunafanya kazi ya kuleta ulimwengu wa
wa Yesu Kristo,
Kwa
Yesu, na
wa Yesu,
Yesu.
kila mtu anafanya kazi kwa ajili ya kujenga mwili wa nani?
Wa
Wa
wa Yesu
Yesu.
Yesu.
Kristo.
Basi mtoto mzuri, hapa ndo tumefikia mwisho wa segment yetu ya kwanza ambayo ni Smile with Bible. Tulikuwa tuna hadithi ya Msamaria Mwema na nilikuwa na dada Happy Fania pamoja na
Joshua.
Kaka Joshua.
kaka yetu hapa Joshua. Na leo natumaini kwamba umepata kuelewa, na kama wewe kuna kitu kingine ambacho hatujakitaja hapa lakini umekielewa sana kupitia hii hadithi, basi andika chini kwenye karatasi, muonyeshe baba na mama, umuombe na umsaidie Mungu aweze kuongoza wewe namna ya kutenda vile anavyopenda.
Ndika.
Mpaka muda mwingine tutakutana kwa segment yetu ya pili. Kwa sasa tuna wageni.
Kwaherini.
Kwaherini. Karibu tena mtoto mzuri, natumaini kwamba umesikia hadithi na umefurahi, na pia natumaini kwamba umeweza kuielewa hadithi kutoka kwenye segment yetu ya kwanza ya Smile with Bible. Ninatumai kwamba umeweza kuelewa kitu na kimeweza kusaidia katika maisha yako ya kila siku unapokuwa shuleni, unapokuwa nyumbani. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye segment yetu ya pili ambayo ni Our Hero. Segment yetu ya pili ya Our Hero ni kuhusiana na vitu vyote kuhusiana na mambo ya talent na karama ambazo Mungu amewapa watoto wake. Na hapa leo studioni nimetembelewa na watoto wawili, nina wavulana wawili ambao wanaenda kutuambia kidogo kuhusu talent walizokuwa nazo na ni kwa nini wanazipenda. Kwa hiyo utaweza kusikia, na kama wewe unapenda mpira nikudokezee tu kidogo, wanakuja kuzungumzia kuhusu mpira. Kwa hiyo usiondoke katika screen yako, usitoke EFATHA TV, hakikisha una kila kitu chako, sababu hapa ndugu zetu watakuja kutuhadisia, watakuja kutuambia vitu vizuri sana kuhusiana na swala la mpira. Ningependa wajitambulishe kwanza, tutaanza na kaka yetu pale, alafu tutamaliza na kaka yetu hapa. Karibuni.
Asante dada Jocelyn. Kwa jina naitwa Darius Epaphras, nitakuwepo leo kwenye kipindi hiki. Asante.
Kwa majina naitwa Joshua Leo na nitakuwepo na nyinyi kwenye hichi kipindi cha EFATHA TV.
Asante sana. Kwa hiyo leo niko na Darius pamoja na Joshua. Kwa hiyo nadhani tu tuanze tu kuongea one way through kuhusiana na swala la mpira. Kwanza, mpira ni nini kwa mfano, like description yako wewe ukisikia mpira cha kwanza ni nini?
Passion, talent, unity. That is football. Yaani huo ndo mpira. Ina unify people, ina passion, it unites people around the world. That is football. It's a very good sport in the world.
Mpira, anasema kwamba mpira ni kitu ambacho huwa kinaunganisha watu dunia nzima. Na tunaona mfano huu msimu wa World Cup, watu people from around the world, watu wengi kutoka duniani wanakuwa wanaangalia mpira. Unakuta mtu ni Mtanzania anasema yeye ni Portugal, mtu ni Mtanzania anasema yeye ni Argentina, Mtanzania anasema yeye ni Brazil. Yes, mpira ni moja ya sports duniani ambazo zina uwezo wa kuunganisha watu wengi. Like hata tukiona hapa Tanzania mnakuta watu ni hawaongei, lakini kwenye sala unakuta wana share a team, kwa they have to talk because kwa sababu ya mpira. Darius,
Kwangu mimi ninavyoelewa kuhusu mpira, mpira ni mjumuiko, yani kwa sababu ya mpira tumekuwa tunaenda nchi nyingine, tunapata kuwajua watu na kuwa na ushindani mkubwa. Pia inaleta hela, fedha.
mpira ni
Kupitia mpira tunapata fedha, tunapata kulipwa, ndio.
yes, mpira ni kazi kabisa za watu. Tunaona watu wananunuliwa kutoka nchi nyingine wanaingia Tanzania, kutoka Tanzania wananunuliwa wanaenda nchi nyingine, wengine wanacheza hata nje ya bara la Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaulizeni labda kwa mfano like wewe hapo unajua unapenda mpira na huwa mnacheza mpira nyumbani.
Academy.
Yes, setting. Kwa hiyo ningependa kujua labda unapenda timu gani?
So, nikianza na team ambayo naipenda mimi from the bottom of my heart. According to World Cup, sasa hivi nashabikia Portugal, Ureno. Nashabikia Ureno. Naitakia like every farewell, yani I hope ipite mpaka finals to win the World Cup.
Nice.
And the part of clubs, as a footballer, you also need to have a club, like a wishing club, maybe a club you want to play for, and also your favorite club. For me, my favorite club is Real Madrid, okay? And in our Tanzanian league, it's Yanga Sports Club. As you can see, it's in the top of the table. Yeah. And the part of my favorite player, a kid who has the talent of playing football, you always have to, you need to have a role model, okay? Like a role model. So a role model for me is Cristiano Ronaldo, due to many reasons. If I start to speak about him, Cristiano Ronaldo is a player that is with hard work, and he works very hard to be where he is right now. Even though he has many opponents and haters, like people who hate him, he has lots of fun around the world, okay? And some haters, like they discourage. Now, Ronaldo is determined from what he's determined on what he's doing actually. So like, you find him, that's what makes him the great.
Kaka Joshua alichokuwa anataka anakimaanisha kukisema ni kwamba yeye timu yake pendwa hapa like duniani kwa sababu huu msimu wa World Cup anapenda timu ya Ureno Portugal, ambapo anachezea Cristiano Ronaldo. Alafu anapenda also team club ya nje, anaipenda club ya Real Madrid, na hapa Tanzania ni timu ya Yanga. Yanga fans jamani, you have, kuna huyu mwingine naye yupo. Pia amesema kwamba mchezaji wake pendwa ni Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo tunaona ni mmoja wa wachezaji wakubwa sana duniani, na kitu ambacho anapenda kuhusu yeye ni kwamba sio talent tu ya Cristiano, ni kwamba anafanya kazi kwa bidii ya kuwa pale alipo, na ana chachu au ana ile spirit ya kuweza kumsogeza mbele kuendelea kufanya ile kazi yake na kufanya katika njia ambayo ni nzuri sana, kiasi kwamba tunaona kwamba ana watu wengi ambao wako nyuma yake wanampenda, na tunaona kwamba ana watu wengine ambao wanamchukia, lakini ni kama discourage, ni kama wanamshushia, like ingekuwa ni sisi wengine tunashushwa morali, lakini yeye kama kuwa chachu ya kumsababisha aendelee mbele.
Yeah. Anamchukia. Lakini yeye inatumika ehe, endelee mbele.
Asante, asante sana kaka Joshua.
Asante. Yeah.
Darius, ningependa na wewe nikusikie.
Haya, asante sana dada Jocelyn. Kwangu mimi ki World Cup timu ninayoipenda sasa hivi ni France. But tukienda kwenye clubs napenda Barcelona. Yes. Na mchezaji ninayempenda ni Lamine. Lamine anapeleka mchezo, yani inakuwa kama vile, yani siwezi nikaelezea. Inakuwa ni vizuri, anaweka kama vile inakuwa fun, unafurahia kuangalia mchezo. Na pia ananipa moyo ya kuendelea hata kama nani, yani yeye yuko Barcelona lakini ni mdogo.
Yes, ndio, na ana miaka kama 17 sijui 18, ana 19.
Tisa.
19, yuko Barcelona, club moja ya klabu kubwa kabisa duniani, na anafanya vizuri sana. Yes, Lamine Yamal. Haya, mimi pia ni ya Barcelona fan. Kwa hapa tuna Barcelona wawili, alafu tuna Madrid mmoja. Don't feel bad. Mimi ya Barcelona fan, lakini mimi like na wachezaji wengi ambao nawapenda. Lamine yupo, nampenda Messi, nampenda Rafinha, nampenda this guy Olise.
Lewandowski. Fina.
Yes.
Well, this is bad.
Achana hivyo, mimi ndo yani ndo hivyo, like hao ndo my top players, and sijaanza kuangalia mpira nyuma sana, lakini ninavyofuatilia ni nzuri sana kuliko hata nikiangalia vitu vingine. Unaweza unaenda kwenye TV unaangalia movie, like ukiangalia football, mpira ukiangalia unakuwa unakupa ile morali ya yes.
It's like ni also a part of enjoyment. Kwa hiyo nadhani tunakaribia kufika mwisho, lakini nataka nikwambie like wewe hapo kuhusiana na mtoto ambaye anakuangalia kwenye TV, swala zima la football ungemshauri nini kwa mfano?
Work hard, kuwa passionate, exercise every day. Kingine ni kuendelea kuwa na consistency. By the way, another thing, kama you are planning to be a footballer, at least don't hope to be one. If at least kuwa na like a club or an academy. There are many academies in Dar es Salaam. Kuna bibi, what I don't know. And there is Magnet Academy, there's Elite Football Academy. There are many of them in Dar es Salaam. There's Juventus Academy. All of those are used to train young players.
Asante sana kaka Joshua.
And the one to promote mostly, I would advise you to go Magnets. They have trials outside country. They have competition in some countries. It may help a personally develop na kwenda nje, play Europe football.
Inaonekana na wewe umeenda academy.
Yes, I have.
Aha, sawa. Kwa hiyo kaka Joshua alichokuwa anataka kutuambia sisi ni kwamba alikuwa anasema kwamba kama unataka kuwa footballer, fanya kazi kwa bidii, kuwa na ari ya kucheza mpira na tafuta academy au tafuta club ambao wewe ungetamani uende na academy ambao unaweza ukaenda. Amesema hapa kwa ajili ya Dar es Salaam kuna academy nyingi sana, lakini amerecommend academy moja inaitwa Magnet kwa sababu inakupa nafasi ya kuweza hata kupata timu za nje kwa sababu wanafanya hata trials huko nje ya nchi. Sete? Yes. Aya, asanteni sana, mmekuwa ni watu wazuri sana kwenye kipindi chetu cha leo na mmeweza kunisaidia sana. Kwa mtoto yote ambaye anapenda mpira ambaye yuko pale atakuwa kidogo natumaini kwamba amepata motisha kuendelea na mpira. Okay. Kwa hiyo na hapa tumefika tamati ya segment yetu ya pili. Tumeweza kuona football na namna ambavyo imesaidia watu. Tumeona iconic players hapa, tumempata Lamine Yamal pamoja na Cristiano Ronaldo. Pia tumeweza kupata ushauri kidogo kutoka kaka yetu hapa Joshua, ameweza kutushauri kidogo kuhusiana na swala zima la mpira. Lakini kumbuka kwamba hii sio mwisho, sio segment yetu ya mwisho, na kama kuhusiana na talk ya football nitakuwa tena nakuja na siku nyingine, nitakuja na watu hapa au tunaweza tukaja tu na hawa tukaendelea kuongelea vitu vingi zaidi kwa ajili kuhusiana na swala zima la football. Lakini kwa leo tumefikia tamati ya segment yetu ya Our Hero, and talent yetu ya leo ilikuwa ni football.
Mpira.
Kwa pamoja tunasema kwaherini.
Bye.
Karibu tena mtoto mzuri, natumaini kwamba umeweza kuenjoy segment yetu ya pili ambayo ilikuwa ni Our Hero. Tuliongea kuhusu swala la football na tulikuwa tuna kaka yetu Darius na kaka yetu mwingine Joshua, na natumaini kwamba umeweza kuelewa na umepata kidogo hamasa kuendelea na talenti yako uliyokuwa nayo ya mpira. Kama unataka unaambia mama tu nipeleke academy. Academy unakuwa unasoma huku unapiga mpira kidogo, sete. Haya, niko kwenye segment yetu hapa ya tatu ambayo ni Talk with Jesus. Tunajua kwamba ni nzuri sana kuweza kuwa unaongea na Mungu wako kila siku. Yaani hapa yenyewe ukiwa unakaa unatembea lazima uwe unaongea na Bwana Yesu. Unaambia Bwana Yesu fanya kitu fulani. Bwana Yesu kitu fulani, kitu fulani, yaani unakuwa unaongea naye. Na njia nzuri kabisa ya kuongea na Mungu wetu au kuongea na Yesu ni kupitia maombi. Na segment yetu ya tatu iko mahususi kabisa ya kukusababishia wewe mtoto upate nafasi ya kuongea na Mungu wako mambo mawili matatu kuhusiana na swala lako la elimu, wazazi, afya, shule na mambo mengine ambayo huwa unahitaji katika maisha yako. Na leo studio katika segment yetu ya tatu ya Talk with Jesus nimetembelewa na marafiki zangu wawili ambao watakuja kujitambulisha wao hapa tuweze kuanza kuomba. Seti? Ningependa tuanze hapa na dada hapa ajitambulishe, afu tutaendelea na kaka.
Asante sana dada Jocelyn. Kwa jina naitwa Josephine Godfrey, nitakuwa pamoja nawe katika kipindi chetu cha tatu.
Kwa majina naitwa Amani Msae, nitakuwepo naye pamoja katika segment ya tatu.
Asante sana. Nimetembelewa na dada Josephine pamoja na kaka Amani, na leo atakuja kutuombea kuhusu swala la nini?
Wazazi
na elimu.
Wazazi na elimu, kwa sababu tunakuwa tuna vitu vingi, kwa unaweza ukawa unasahau kuomba. Kwa hapa Kids Smile tuko na wewe kusababisha wewe uombe tu hata kwa dakika moja, dakika mbili. Lakini ningependa tu ajue umuhimu wa kuomba. Labda kama unaweza kanipa hata mmoja mmoja, kila mmoja hapa.
Umuhimu wa kuomba inasaidia kuweza kuwasiliana na Mungu.
Kuwasiliana na Mungu,
Utuwezesha kuwa na Mungu pamoja kila tunapoenda.
Kuweza kuwa pamoja na Mungu. Kwa unakuwa karibu na Mungu na unakuwa unaweza kuwasiliana na Mungu kama unavyowasiliana na watu wa kawaida. Kwa hiyo basi, mtoto mzuri kama uko hapo nyumbani, unaambia kila mtu kama unaweza kusimama, unaweza kusimama, au ambiwa wafunge macho tuweze kuomba. Naomba tuanze na kaka yetu hapa Amani, tutaanza kuomba kuhusiana na swala la elimu. Basi tufunge macho, twende mbele za Mungu.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
Bwana Yesu, Tunakushukuru.
Tunasema ni asante kwa ajili ya neema hii.
Tunasema ni asante kwa ajili ya neema hii
ya kutupa
sisi
na kuwa mahali hapa wakati
huu. Na kuwa mahali hapa wakati huu.
Mungu, tunakuomba uwe pamoja nasi.
Mungu, Tunakuomba uwe pamoja nasi
wakati wa elimu, tuzidi kuelewa elimu,
wakati wa elimu, tuzidi kuelewa walimu, wawe pamoja nasi, tuwashirikishe
wawe pamoja nasi, tuwashirikishe kwenye kila kosa tunalokuwa nalo katika masomo yetu,
kwenye kila kosa tunalokuwa nalo kwenye masomo yetu.
Tunaomba na kuamini.
Tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante sana kaka Amani. Dada Josephine,
tufunge macho. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
asante.
Asante
kwa ajili ya wazazi wetu wazuri,
kwa ajili ya wazazi wetu wazuri Uliotupatia.
uliotupatia. Bwana tazama, kila siku wanapitia changamoto mbalimbali,
Bwana tazama, kila siku wanapitia changamoto mbalimbali, pale wanapoenda kazini, hata wanaporudi nyumbani.
pale wanapoenda kazini, hata wanaporudi nyumbani, Bwana Yesu, naomba ukawaonekanie.
Bwana Yesu, naomba ukawaonekanie, ukawalinde, ukawape afya njema.
ukawalinde, ukawape afya njema, Na pia Bwana Yesu, malaika zako, wakapate kuwa pamoja nao,
Na pia Bwana Yesu, malaika zako wakapate kuwa pamoja nao kila itwapo leo.
kila itwapo leo, Naomba ukazidi kuwawezesha,
Naomba ukazidi kuwawezesha na kuwapa nguvu
na kuwapa nguvu, ya kufanya kazi vizuri na kutumikia vyema,
ya kufanya kazi vizuri na kutumikia vyema.
Katika jina la Yesu Kristo, naomba na kushukuru.
Katika jina la Yesu Kristo,
Naomba kushukuru.
Amen.
Amen.
Asanteni sana, natumaini kwamba mnajua Mungu amesikia maombi yetu kwa sababu tumeambiwa tuwe na imani. Lakini pia mtoto, usisahau kutenda mapenzi ya Mungu. Mama akikwambia nenda dukani, unaenda kwa sababu Mungu amesema tuwatii nini wazazi wetu. Mwalimu akikwambia fanya kazi, unaifanya kwa sababu mwalimu ni kama mzazi wako, kwa sababu anakaa na wewe masaa mangapi?
Nategemea
Masaa 10, wala baby class masaa 6 seti. Kwa unawaheshimu wazazi, unatenda mapenzi ya Mungu, alafu uone kama Mungu hatakujibu maombi yako. Basi tumefika tamati ya kipindi chetu pendwa kabisa cha Kids Smile, na nategemea kwamba kipindi cha leo umekipenda sana, kwa sababu tumeanza na hadithi yetu nzuri ya Msamaria Mwema, tukafuata na segment yetu ya pili kuhusiana na swala zima la our hero ambao ni talents tofauti, na leo tumeweza kuangazia kidogo kuhusu mpira na kaka zetu hapa wawili walikuwepo. Pia tumeweza kuona segment yetu ya tatu ambao ni hii hapa, tulikuwa na kaka yetu Amani na dada yetu Josephine ambao wametusaidia kuomba katika nyanja mbalimbali. Leo tumeomba kuhusiana na elimu pamoja na wazazi. Lakini wewe uliokuwa hapo nyumbani unaweza pia ukaomba kuhusu afya yako, ukaomba kuhusu kazi ya mzazi wako, ukaomba kuhusu labda kama unataka ununuliwe baiskeli, unamwambia Mungu nataka baiskeli, unatenda sawa sana Mungu anavyopenda, alafu utapata baiskeli yako. Sasa kwa sababu kwa imani yote yanafanyaje? Yanawezekana. Kwa hiyo keep watching Kids Smile, keep watching EFATHA TV. Na kwa pamoja tunasema kwaherini.